Meanwhile, President Uhuru Kenyatta has once again moved to stamp his authority, maintaining that he is still in charge of the country. It's becoming the second time that he has had to do so in as many weeks.
The president was speaking during a launch ceremony for the National Police Leadership Academy in Ngong, Kajiado County.
Polisi sitaki kuguza siasa. Hiyo tutaongea huko tukiwa nje ya hii mlango, kwa sababu siasa inatakikana tuongee, na tutaongea, msijali. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda. Atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado ako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Bado kuna siku imebaki. Kwa hivyo msione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy.
Kenyatta seemingly angry over the constant challenges to his authority, something that he had to do earlier this month in Mululu, Vihiga County.
Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing.
The president has constantly found himself attacked, with the most vicious emanating from within his ranks.
Huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro, unauliza yeye nini? Si driver yako? Wewe face yeye head on. Hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure. And then mtaona vile mtaambiana na yeye.
Wewe unasema Uhuru Kenyatta ni ndugu yako, mbona unakuja kumwanika barabarani eti serikali ya Jubilee haijafanya hii, serikali ya Jubilee haijafanya ile? Si wewe utafute rais ofisini uende umwambie hiyo?
Jubilee iko na viongozi wake, ikiwa kama wanazozana wao wenyewe kwa wenyewe huku ndani ya Jubilee, hiyo si shauri yangu, hiyo ni mambo yao. Jamaa anasema ati mimi walisema ati siwezi kuwafukuza kwa ODM, nikaenda nikawafukuza kwa Jubilee. Sasa mbona sasa wanalia ati mimi nimewafukuza? Nimewafukuza wapi? Hiyo ni porojo. Wameshindwa na kazi ndani ya chama chao, wamezozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wasiingize ODM ya mambo ya ndani ya Jubilee. Hiyo ni shauri yao.
And with the verification process for the BBI signatures complete and now in the hands of MCAs, the president is likely to be spurred on by this key milestone and flex political muscle. Still on matters BBI, ODM leader Raila Odinga earlier Tuesday met with the university students under the umbrella of the Kenya University Students Organization.
Let's stay with politics. Agnes Kavindu has been cleared by the IEBC to vie for the Machakos senatorial seat on a Wiper Party.